Tũhe cai.
Wayunĩreke
Wekelea hiyo kitu.
Chai kwa mkutasari.
Hiyo kitu.
Chai kwa mkutasari.
You guys get some thick skin.
You guys get some thick skin.
What's wrong with you? What's wrong with you?
Wewe na wewe, wacha niongee.
Wewe na wewe, Nĩkĩ?
Wacha niongee. Wewe, wacha niongee.
Wewe,
Wacha niongee. Mimi niko na clearance. Naniambia nini? Niko na clearance. Serikali ifungwe sasa. Chai kamili. Serikali ifungwe sasa.
Ala. Ala.
Kidogo kuna jamaa sahii anataka kuwania kiti ya upresident come 2027. Kwa jina ni Maraga.
Yes.
Kwa mambo ambayo imekuwa ikitokea, jamaa amekaa chini akasema hapana.
Yes.
Hii mambo ambayo inafanyika kwa hii Kenya, serikali ifungwe.
It's very unfortunate. It's very sad. It's very actually is the ni wale ambao mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio. Yeah.
Amesema hakuna kitu kingine anaongeza.
Oh.
Anasema hii serikali should be dismantled.
Oh no.
Na serikali ifungwe. Na kama sio hivyo, anawania kiti ya president 2027.
Yes. Ala. Oh, sala.
And moving on to other very, very serious stories. Cherargei. Kipenda zaidi. Pia yeye amekasirika na yale ambayo yanafanyika hapa nchini.
Yeah.
Amekasirika zaidi na kusema ni vizuri serikali iangalie vizuri.
Yes.
Imchukue ukipenda zaidi deputy president Kindiki. Kindikiri.
Yes.
Apewe hiyo kiti yake ya deputy president na pia apewe interior.
Au arudishiwe.
Arudishiwe afanye zote mbili.
Oh, no.
Ati kwa sababu ndugu wetu ndugu Murkomen kazi yake ni kupiga maselfie, kwenda safari na kujipost kule social media. Sasa ndugu Cherargei anasema wakati Kindiki alikuwa interior, kulikuwa kuzuri.
Yes.
Kwa hivyo apewe viti zote mbili.
Oh, no.
Alafu nani apewe ya tourism huyu ndugu Murkomen.
Matigakehutia wa mĩano itũ. Unaona nĩ ahũraga mĩnduru. Ehe.
And moving on to other serious stories, one and only our own Ndindi Nyoro.
Yes.
The man who has been very silent. Sasa ameongea.
Kasema nini?
Jamaa ameongea baada ya kukasirishwa sana na mambo ambayo pia yanaendelea nchini.
Yeah.
Mambo ambayo imefanyika ya huu jamaa kutoka upande wa Kisumu.
Yes. Homa Bay.
Homa Bay kwenyewe. Akasema kwa microphone.
Yes.
Akasema if you kama hauna thick skin, toka kwa hiyo kiti ya public.
Yes. Kama hutaki kuongelelewa,
Kama hutaki kuongelelewa, Kaa nyumbani uondokee hiyo kiti, upatie watu wengine hiyo kiti.
kaa nyumbani. Yes. Very good.
Yes.
Yes.
Kwa sababu kwani kila mtu si anaongeleleagwa?
Kila mtu. Hata huyu Stacy.
Si anaongeleleagwa?
Sana. Hata mimi.
Usaisikia?
Hata wewe.
Yes.
Yes.
Usaisikia Karagwa amekidnap mtu?
No, if you don't have a thick skin, please.
If you don't have a thick skin, go home.
Stay at home.
Yes.
Or block.
Yes.
Millie Odhiambo alisema block bwana.
Yes.
Yes.
Kama anasema kila mtu akiongea ama Gen Z wakiongea hawataki wewe peke yako, either ni ofisi ambayo ni ya serikali ya Kenya.
Is the office.
Yes, of the Kenya.
Yeah.
Akauliza tena, mumeshaiona Ngaruiya ameshika mtu?
Can you imagine?
Na ongeleleagwa.
Ona arĩa magĩcorete ĩtagwo karikacha. Matagĩkĩũragirwo. Really? I don't know.
Arauga if you don't have a this skin.
Yeah.
Yes. Toka kwa kiti ya yoyote ya public.
Enda nyumbani.
Tia gũtica andũ. Atĩ tondũ nĩwahirwo gĩtĩ kĩnene.
No, no, no.
Yes, you get a this skin or go home. Millie Odhiambo aramera when an idiot slaps you, block them.
Yeah. Block them.
Block them. Ũtinde hau.
Na rĩu ũhoro ũcio nĩ wa kĩeha mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na thenema tondũ nĩ njũĩ ĩrenda kuoya mwerekero ũngĩ. No he kaũndũ ndĩrathomire. Andũ acio na kĩanda kĩu. Hi. Othe mũmbunge wa kũu Babu Owino, Kajwang Senate ĩrahianaga ũndũ ũngĩ. As much as ona ithuĩ a Kenya tũrĩ oho, you could see the unity. Nĩ gĩthomo tũkwenda tũthome mũno na gũkũ atongoria twa na gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ.
Very true.
Yes.
We need to learn.
Nĩ anini mũno, anini mũno mangiumĩra gũtetera muoyo wa mũndũ gĩthemba kĩu. No tũgacokeria Akenya ngatho. Mũkenya wothe arĩa matũmire mbia, arĩa mekire atĩa, arĩa maracakaya na bamĩrĩ ĩyo, arĩa marandamana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ona intelligence na thigari iria cirabuatĩrĩra ũhoro ũcio, na tũrakĩhoka muoyo ndũgũcoka.
Ndũngĩcoka ma.
No Ngai.
Justice.
The justice.
It prevail.
It will prevail.
It prevail.
He kaũndũ twathoma. Very good.
And right all the way from USA.
Diaspora.
Diaspora Kwenyewe.
tea.
Hii ni Diaspora Tea.
Yes.
Imeandaliwa na jamaa kutoka Nyandarua.
Na ukigusa Nyandarua tunatupa makorobosa.
Ndio huyo.
Sisi ni kama akina Wanga.
Yes.
Wewe.
Eh? Hamutaki mchezo.
Wewe.
Jamaa Kumbuka huyu jamaa ambaye ana represent Nyandarua ni jamaa ameenda training.
Tarushia wewe mawe.
Nyinyi mnajua tu anajua boxing. Lakini jamaa mwenyewe anajua mpaka snake style. Scorpion style. Sasa anaongea akiwa Amerikani. Kumbuka jamaa ilikuwa imesemekana akamatwe. Ati yeye ndiye alikuwa ametuandalia movie inaitwa Awoi, Absent Without Leave. Jamaa akiwa kule majuu akasema, makosa, mimi niko na clearance form.
Yes.
Yes. Na mimi Kenya sikuji.
Yes.
Ati anasema hawa majamaa, kulingana na ripoti ambayo tunaipata, anasema hawa majamaa waliniweka kule kwa anti stock theft. Ati kidogo kidogo ndio msikie nimepigwa risasi na wale magaidi wenye wakuiba ng'ombe.
Oma. Oh, no.
Akasema mimi vitu zenyu kama serikali naweka kwa parcel, mtachukua pale OTC. Kenya sirudi.
Ta nĩererere ciana ciake.
Augire ndaroka.
Ala.
Indo magĩra harĩa tirumu cioyagĩrwo kũ indo cingĩtũmwo na parcel.
Isiri. Kwaria arĩa makaihũria kura.
Ĩ bũrũbũrũ iria ciariganĩire mũhuko rĩ. Makagĩra Isiri.
Oh, very good.
Alisema harudi until he is sure about his safety.
Ala. Oh no.
And now moving to other very, very, very serious stories. Gathoni ukipenda zaidi.
Wa British.
Wamo British. Huyu kumbuka anaitwa sasa Iron Lady. Ukipenda zaidi Lioness.
Yes.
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 Kumbuka huyu mwanadada ukipenda zaidi kwa mamuvi anakuanga saa zote starring. Na ujue starring hashindangwi. Starring akufangi. Anatuandalia sinema inaitwa Mimi Nitaongea.
Oh.
Mimi nitaongea.
Yes.
Hapana, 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 mchungaji mimi naongea.
Yes.
Kidogo walikuwa wameenda kwa mazishi. Kumbuka hii ni eneo lake.
Wapi?
Upande ya Githunguri.
Oh yeah, she's the member of parliament Githunguri.
Yes, hii ni eneo lake. Hata mahali sherehe ilikuwa ni kwake. Kidogo hata hapo kuna jiko ambayo ina serve 40,000 students.
Ni amejenga.
Ni amejenga.
Stima ya hiyo shule.
Ni yeye amewekeza. Kwa sherehe yeye ni kama familia, kwa sababu wamekuwa hapa kwa hapa na jamii ya ile familia. Kidogo akaona hapa chance ya kuongea haipatikani.
Ananyimwa.
Ananyimwa kabisa. Tunamuona akiamka kwa kiti. Mwendo ni wa aste aste. Tunamsikia Reverend mwenye alikuwa anaongoza akisema, Anaitwa Reverend Njoro ama Njoroge ukipenda zaidi.
Reverend ni mgani? Kanisa ni lipi?
Kanisa ni la ACK.
Oh.
Yeah.
Oh.